Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naomba kukutaarifu hali ya uhalifu nchini kwa jumla iko shwari na iko shwari sana na itaendelea kuwa shwari. Mheshimiwa Rais, kitakwimu sitaki kwenda na details kwa sababu muda wako ni mfupi. Ukiangalia matukio ya uhalifu kwa kipindi cha Januari Juni 2018 na Januari Juni 2019 kuna upungufu mkubwa kama ifuatavyo. Kwa uhalifu wa jumla kuna upungufu wa asilimia 2.2, lakini kwa makosa makubwa ya usalama barabarani kuna upungufu wa matukio 610 sawasawa na asilimia 27.5. Lakini matukio ya ajali zinasababisha vifo kuna upungufu wa matukio 175 ambayo ni sawasawa na asilimia 22.3. Mheshimiwa Rais, kwa matukio ya misiba ya watu waliofariki kuna upungufu wa ajali kusababisha vifo kwa asilimia 25.7. Kwa wale waliojeruhiwa kuna upungufu wa takribani asilimia 30.8. Kwa hiyo ukiangalia Mheshimiwa Rais, kumekuwa na upungufu mkubwa sana uhalifu kwa kipindi hicho cha mwaka jana ukilinganisha na sasa. Labda niseme kidogo hata ile tukio ambalo lilinipeleka kule Msumbiji, Mheshimiwa Rais, na niliahidi kwa Tanzania kwamba waliofanya ile tukio damu ya Mtanzania haipotei. Ni kuhakikishie kwamba mpaka sasa watuhumiwa watano wamekamatwa na mmoja wao ametangulia mbele ya haki na wanatajana, na inaonekana kwa kweli plani yote ilifanyikia kwetu na execution ikaenda kufanyika Msumbiji, lakini kimsingi wote wamepatikana, wanaendelea kutajana, na nikuhakikishia Mheshimiwa Rais, operation ya pamoja inafanyika kati yetu na wenzetu wa Msumbiji tukishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa swala la nidhamu, bado nimekuwa nasisitiza sana swala la nidhamu na kutenda haki, kwa sababu wajibu wetu ni kutenda haki, lakini wale wachache ambao wanakengeuka tumekuwa tunachukua hatua. Nikuthibitie tu kwamba kwa mwaka huu Januari mpaka Juni tayari tumeshafukuza takriban maofisa wakaguzi na askari wapatao 54, na tunaendelea kuchukua hatua kali kwa wale ambao si wazalendo, wale ambao hawatendi haki, wale ambao wanashirikiana na wahalifu kutoresha mali zetu, kuhakikisha kwamba wanafuata mstari, na kama wafuati mstari basi ni afadhali warudi uraiani, wajue maisha ya uraiani yalivyo. Mheshimiwa Rais, utakumbuka tarehe 4 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi wa 4 2018 katika sherehe ya maadhimio ya kumwenzi rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Amani Karume, mzee wetu marehemu, yalifanyika kule Arusha. Ukiwa mkoani Arusha ulizindua nyumba za makazi ya familia 31 zilizojengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 775. Baadaye Mheshimiwa Rais ulikatuamua kutupa bilioni 10 kwa ajili ya kujenga nyumba 400 nchi nzima. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya jeshi tunakushukuru sana sana kwa moyo wetu wako kama amiri jeshi mkuu kwa kusaidia zile fedha. Kwa hiyo tulizigawanya hizo fedha na kuanza mara moja ujenzi wa nyumba. Kwa awamu ya kwanza, Mheshimiwa Rais, tulipewa fedha ilikuwa mwezi Aprili 2018. Kiasi cha fedha tuliyopata ilikuwa ni bilioni 3.7. Kwa hiyo kwa fedha zile tuliweza kujenga nyumba 148 ambazo takriban almost zote zimekwisha kama ulivyokuwa unaona zile picha ambazo nimekujulisha pale. Lakini awamu ya pili ilikuwa ni mwezi Desemba 2018, tulipewa jumla ya bilioni 6.3 na tukaweza sasa, tuko kwenye awamu mbalimbali tumejenga nyumba 258 na kufanya jumla ya nyumba zote 400, kwa maana kwamba ni nyumba za familia 400. Sina sababu ya kutaja mikoa, lakini kila mkoa Mheshimiwa Rais ulipata slot. Kila mkoa ukitembea hizi nyumba 400 kila mkoa, ukianzia kusini Unguja, kaskazini Unguja, kote nyumba zipo kutokana na mgao tuliotoa kutokana na zile fedha ulizotupatia. Mheshimiwa Rais, mchanganuo wa gharama za ujenzi wa nyumba hizo ulikadiriwa kuwa ni shilingi milioni 25 kwa kila nyumba moja yenye vyumba viwili vya kulala, sebule, choo, bafu, jiko na baraza mbili mbele na nyuma kwa familia moja. Mchangano huo ulikuwa ndio kigezo cha kuweka lengo la ujenzi wa jumla ya nyumba 400 kwa mfumo wa nguvu kazi force account katika mikoa yote bara na visiwani. Mheshimiwa Rais, hadi kufikia leo hii jumla ya nyumba 114 zimekamilika na zipo tayari kwa matumizi ya askari wa rank and file.
Hapa nina maana kwamba kuanzia nyota moja sio nyumba zao tena. Sisi majeshi tunakwenda makazi yetu, tunakwenda kutokana na vyeo vyetu. Kwa zile ni nyumba kwa ajili ya askari wadogo. Niahidi tu Mheshimiwa Rais kwamba nyumba hizi tutazitunza na kufuatilia kwa karibu matumizi yake, na mchanganuo wa nyumba hizo zipo hapa tayari. Kwa mfano, Geita ziko 20, Kaskazini Pemba ziko 6, Kusini Unguja ziko 6, Kusini Pemba ziko 6, Kilimanjaro ziko 6, Lindi ziko 6, Manyara ziko 8, Njombe ziko 20, Shinyanga ziko 10, Singida ziko 6 na Rufiji ziko 20. Jumla yake inakuwa nyumba 114. Aidha, Mheshimiwa Rais, nyumba 286 hazijakamilika, lakini ziko kwenye level nzuri. Kwa mfano, nyumba 61 ziko kwenye asilimia 95, nyumba 100 ziko kwenye asilimia 70 na nyumba 125 ziko kwenye asilimia 50. Na hii yote ni kwa sababu kulikuwa na tatizo hazina kidogo, utoaji wa fedha ulikuwa tatizo. Maeneo mengine Mheshimiwa Rais ilikuwa tabu kupata eneo la kujenga, lakini tumeshakamilisha. Tukuahidi mpaka tarehe 30 mwezi huu, kwa maelekezo ambayo nimetoa, ni lazima nyumba zote ziwe zimekamilika na nitakujulisha taarifa. Mheshimiwa Rais, naomba niwashukuru sana wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama mikoa ambayo wamekuwa na msukumo mkubwa wa kufikia mafanikio ya ujenzi huu, pamoja na wadau welevu. Kuna wananchi, Mheshimiwa Rais, wamejitolea kwa hali na mali kutusaidia. Kwa mfano, nikiangalia hapa Geita wamejenga nyumba 18 na katika 18 sisi tumejenga nyumba 2 kama nitakavyokuonyesha zimefika kwenye stage ile, lakini kidogo imekuwa tabu, na mimi nimeingia Geita nikasema hapana, nitawaita wadau. Kuna muda miezi miwili mitatu naona wanasuasua. Na mimi Mheshimiwa Rais, kwa mambo nayofanya kwa jeshi la polisi naona aibu na sitasubutu kuomba chochote. Nitapambana kuhakikisha kwamba wadau welevu tutasaidiana ili hizi nyumba zikamilike. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya jeshi la polisi nashukuru sana kwa upendo wako unaonyesha kwa vyombo vya ulinzi ikiwemo jeshi la polisi, kwani kwa muda mfupi umeweza kutusaidia fedha kwa ajili ya mahitaji katika maeneo mbalimbali. Kwa ruhusa yako naomba nitaje maeneo machache, maana nikisema nataja mengi sitaweza kuyamaliza. Mheshimiwa Rais, juzi tumenipa shilingi bilioni 3.5, 3.5 bilioni kwa ajili ya ununuzi wa helikopta mpya. Niwaambie wananchi, toka helikopta tuliyokuwa nayo imenunuliwa mwaka 1975. Helikopta tulikuwa tunazitumia ni za muda mrefu sana, tulikuwa tunasuasua nazo, lakini Mheshimiwa Rais, juzi tunafikiri kama wiki moja iliyopita nimepata cash 3.5 bilioni kwa ajili ya kununua helikopta. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Rais, unakumbuka chuo chetu cha Kilwa Road cha maofisa kilikuwa hakijakarabatiwa kwa muda mrefu toka tupate uhuru, lakini wakati wa sherehe ya kupasisha passing out ya mainspector ulitupa milioni 700, na nikuhakikishia mpaka sasa hivi tumeweza kujenga ghorofa mbili ambazo naamini nazo tumekubaliana mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha huo ujenzi. Mheshimiwa Rais, fedha kiasi cha bilioni 123.3 bilioni kwa ajili ya kulipa malimbikizo ya tastaki mbalimbali za madeni ya askari na wazabuni. Fedha hizi zimetusaidia sana kwa sababu muda mrefu wananchi askari wetu walikuwa hawajalipwa stahiki zao, na kama mimi mkuu wa jeshi la polisi nilikuwa napata tabu, lakini baada ya kupata hii fedha kwa kweli morali imekuwa mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana kwa kuniwezesha, kwa kutuwezesha, kwangu uongozi unakuwa rahisi sasa. Mheshimiwa Rais, si muda mrefu utoa bilioni 5 kwa ajili ya kununua vifaa vya operations. Sio muda mrefu, takriban mwezi mmoja ulinipa bilioni 5 zingine kwa ajili ya kutuwezesha kupata vifaa vya operation. Kwa hiyo nikushukuru sana. Viko nyingi pamoja na bilioni 10 tulikuwa tuna nguo zetu za jeshi muda mrefu hazijalipiwa. Wananchi, ninaposema hazijalipiwa, zilikuwa zimefika mahala magara yetu yalikuwa mambo hayajaenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa 10 bilioni, bilioni 10 na sasa zimelipiwa, na askari wetu atakayetembea bila uniform atakuwa ni wa kushughulikiwa kwa sababu vitambaa vipo, nguo zipo, viatu vipo, kila kitu kipo. Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu, mimi nikushukuru sana kwa support unayotupa. Mheshimiwa Rais, kazi iliyopo mbele yangu sasa ni kuhakikisha ulinzi na usalama kwa ushirikiano wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwaka 2019.
Na baadaye uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka 2020. Naamini kwa umoja wetu, weledi wa vyombo vya ulinzi na usalama na uzoefu wa chaguzi zilizopita, na kwa kushirikiana na wananchi, hasa raia wema, narudia, hasa raia wema, ninaamini tutafanikiwa na uchaguzi utapita mzuri, kwa sababu ninaamini na vyombo vingine vya ulinzi vinaamini huwezi kuchagua kiongozi mzuri wakati wa fujo. Tutachagua kiongozi mzuri wakati wa amani. Na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tukuhakikishie kwamba amani itatamalaki na uchaguzi utapita salama. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa kuhudhuria tukio hili muhimu na kuahidi kutimiza wajibu na majukumu ili kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuishi kwa amani na usalama. Hatutamvumilia, narudia maneno haya, hatutamvumilia mtu yeyote au kikundi chochote kitakachotaka kuvuruga amani ya nchi yetu. Sisi vyombo vya dola tuko salama. Tutahakikisha kwamba tunachukua sheria, tutahakikisha kwamba tunafuata sheria ili Watanzania hawa waendelee kuishi kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, niombe kitu kidogo tu, ingawa sio kawaida yangu katika hili. Hii kambi, ukubwa wa kambi ni heka karibu 19. Ninaamini ni kambi yetu itakuwa kubwa sana. Ninaamini mambo yote ya kijeshi ndani ya polisi yatakuwa yanafanyika hapa. Kama utaona inafaa, Mheshimiwa Rais, kama haitakusumbua sana, basi kambi hii kama utakubali, ili jina lako likionekana kwamba ni John Pombe Joseph Magufuli Police Barracks, tutafarijika sana kama utakubali, na tutafarijika sana kwa maana kwamba ni historia. Nyumba 400 nchi nzima sio jambo dogo. Baada ya kusema hayo, sasa namwomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi aweze kusema machache na kisha kukaribisha ili uweze kuzungumza na viongozi mbalimbali, maafisa wakaguzi, askari, wananchi kwa jumla, na kisha uzindue nyumba 20 kwa niaba ya zile zingine 94 zilizokamilika ujenzi mikoa mingine nchi nzima. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, asanteni kwa kunisikiliza. Umoja wetu, nguvu yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.